Imeendelea kusalia tete huku wasiwasi ukigubika eneo hilo la Transmara Magharibi kufuatia mzozo ulioibuka katika mpaka wa Enorateet na Nkaararo. Watu wasiojulikana wanaripotiwa kuteketeza mashamba kadhaa ya miwa usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa Kilgoris Mohamed Nur Hassan, tayari maafisa wa usalama wamefika katika mpaka huo kutuliza hali. Crispin Otieno yuko huko na anaungana nasi hivi sasa kwa maelezo zaidi.
Na Mashirima, na kupata kwa njia iliyo safi zaidi, nipo katika eneo bunge la Transmara Magharibi, kaunti ya Narok, na kama unavyotizama hapa, maafisa wa usalama wakiwa wamezingira eneo hili, maafisa kutoka vitengo mbalimbali, ile kitengo cha GSU, maafisa kutoka idara ya polisi wa utawala pamoja na wale kutoka idara ya Anti-Stock Theft Unit pia tayari wako hapa kushika doria. Hiyo jana mashamba yenye ekari zaidi ya 300 yaliweza kuteketezwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo, na hivyo basi hali ingali ni tete katika eneo hili, japo maafisa wa usalama tayari wamekwisha wasili hapa na wanaendelea kutekeleza kutoa huduma za usalama eneo hili. Na hapo awali mjini Kilgoris mwendo wa asubuhi tuliweza kuzungumza na naibu kamishna wa eneo hili Bwana Ahmed Nur Hassan, na alikuwa na haya ya kusema kuhusu kisa hicho cha jana.
Na ile ukiangalia ile miwa imechoma kufikia sasa inafikia karibu eka 200 katika Olentare area peke yake, katika boda ya Kisii na Narok miwa eka 100 ilichomeka. Juzi karibu na Nyanguzo hapo eka karibu 50 imechomeka. Jana usiku katika area ya Nkararo Enoosaen eka 17 ilichomeka. Na ile kitu inatutia tumbo joto ni kwamba katika area hizi ni area za mpaka, na saa zingine ikichomeka mtu anaweza fikiri ni ile clan nyingine imechoma ama kabila nyingine imechoma. Ndio tumesema tunafanya uchunguzi kujua hasa nani wamechoma. Watu wengi wa miwa zao zimeiva na hawana pale ya kupeleka, na unakuta hata hivi majuzi katika area ya hapo boda ya Kisii Kiango, kuna wakulima kutoka Kisii ambaye ni private cane contractors walijipandia miwa. Kwa wakati huu Transmara imesema haitaki hiyo miwa za private, imekataa kabisa. Na hiyo watu waliandamana, tulitumia jeshi kuondoa wao baada ya wao kufunga barabara.
Na ni sauti ya naibu kamishna hapo wa Kilgoris Nur Hassan. Na hapa tunazidi kufuatilia swala hili kwa karibu zaidi, na hapo baadaye tutaweza kuandaa taarifa katika taarifa zetu za saa 10, saa 1, vile vile saa 3 kuhusiana na hali jinsi ilivyo eneo hili la Enorateet, katika mpaka wa Enorateet na Nkaararo. Na vile vile hapo baadaye vile vile tutaweza kuzungumza na pande zote mbili kuweza kutathmini hali hapa, kujua nini haswa kinachosababisha mashamba maeneo haya kuteketezwa jinsi tulivyoshuhudia hapo usiku wa kuamkia leo.